Muungano wa Azimio ukitarajiwa kuandaa maandamano hiyo kesho na siku ya Alhamisi kama walivyoahidi, Inspekta Mkuu wa Polisi Japhet Koome akiwaonya wote watakaoshiriki maandamano hayo kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria kwa kuvuruga amani.
Siulize wala nakaa na hii sava kwa nini unataka kuchafua nchi? Kwa sababu kitu ambacho mwananchi wa kawaida afahamu, mimi sifahamu kama Inspector General. Those are political issues. Political issues which need political solution. But when it comes to security, I have a mandate as an Inspector General to ensure I protect life and property. And I'm very good at that. I will not sleep on the job.
Koome akisema kuwa maafisa wa usalama wako ngangari kukabiliana na waandamanaji na kuhakikisha kuwa hawafiki katikati mwa jiji kuu la Nairobi, akiwahakikishia Wakenya usalama wa kutosha.
Whichever level you are in the society, whichever status, niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser. Kesho siweki mtu kwa Prado, yote nita arrest whoever you are, ni kurusha wewe kwa Land Cruiser nyuma, uende jela, ufungwe milele.
Semi hizo za Japhet Koome zikionekana kuwakera viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara Raila Odinga ambao walisema kuwa maandamano ni haki ya Wakenya, wakimuonya Koome dhidi ya kuwatumia maafisa wa polisi kuvuruga amani.
Wakenya wako na huru ya kufanya kitu inaitwa picketing kwa pamoja, kupeleka kumbukumbu, petitioning na kufanya maandamano, bali iwe ni ya amani, sio? Kwa sababu tumesema hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani na sheria imekubali. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo.
Hatujakuuliza ruhusa, huna ruhusa unaweza kutupatia. Ruhusa ni ya Mungu na imelindwa na katiba. Ni notisi tu tumetoa ya kwamba kesho tutakuwa kwa maandamano.
Wanaazimio wakisema kuwa kamwe hawatatishiwa na viongozi wachache walio mamlakani, wakiwasihi wafuasi wao kujitokeza kwa wingi hiyo kesho na kudai haki yao.
Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu. Kesho itakuwa ni siku yako. Kesho itakuwa ni siku yako kuniweka pingu bure bila makosa yoyote.
Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe.
Aidha, viongozi hao waliwasuta wana Kenya Kwanza kwa kupandisha gharama ya maisha, wakisema Rais William Ruto ameshindwa kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya.
The reason why every bad thing is happening is because we have bad leadership in this country. Hapa Januari tuliambiwa bei ya stima itaenda juu. Saizi from next week bei ya stima inaenda wapi? Tuliambiwa bei ya unga itaenda chini, imerudi haijarudi?
Raila na wandani wake walizungumza haya katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus Teaching Ministry jijini Nairobi.